Mungu ameweka neema ndani yako, lakini kuna roho kwa sababu ya msingi mbovu kutoka kwenye familia yako, ile roho inakufuatilia kwa kimya na kwa siri sana, kuhakikisha usimami kufanya kazi ya Mungu. Hausimami kwa jinsi gani? Roho yako inaweza ikawa inatamani kufanya yaliyo ya Mungu, lakini kwa sababu ya msingi mbovu, shetani anakuletea vitu vingi ambavyo havitokani na Mungu, ili viwe vinakuzongazonga usipige hatua. Msingi mbovu unapokuwepo katika maisha yako unakupa mipaka. Kuna mambo hutafanya, hata wewe unatamani kufanya vipi, hutafanya kwa sababu unahitaji Roho Mungu aingilie kati ya maisha yako. Haleluya! Unapotamani huo msingi mbovu uvunjwe katika maisha yako, kuwa tayari kutengwa na huyo Roho Mtakatifu ambaye atavunja huo msingi ndani yako. Mnapenda kuwa watu wa watu sana. Tamani kuwa mtu wa Roho Mtakatifu sana, alafu utaona maisha yako yatakavyobadilika. Tamani kuwa rafiki wa Roho Mtakatifu sana, alafu utaona maisha yako yatakuwa na ushuhuda.